Karibu katika taarifa yetu ya habari Afrika Leo Asubuhi. Kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Trump asema Marekani itaipatia Ukraine mifumo ya Patriot. Wapalestina 32 wauawa ukanda wa Gaza. Kiongozi wa Nigeria wa zamani Muhammadu Buhari afariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82 katika kliniki ya London. Alikuwa mtawala wa zamani wa kijeshi na aliyejiita mwanademokrasia aliyebadili dini na alirejea madarakani kupitia uchaguzi, lakini alijitahidi kuwashawishi wa Nigeria kwamba angeweza kutekeleza mabadiliko aliyoahidi. Kamwe hakuwa mwanasiasa wa asili. Alionekana kama mtu asiye na hisia na mkali, lakini alibaki na sifa ya uaminifu wa binafsi, jambo ambalo ni adimu kwa mwanasiasa nchini Nigeria. Baada ya majaribio matatu kufeli, Buhari alipata ushindi wa kihistoria mwaka 2015 na kuwa mgombea wa kwanza wa upinzani nchini humo kushinda uchaguzi. Na mwaka 2019 alichaguliwa tena na muhula mwingine wa miaka 4. Buhari mara zote alikuwa maarufu miongoni mwa maskini na wa kaskazini wanaojulikana kama Talakawa katika lugha ya Kihausa, lakini kwa kampeni ya mwaka 2015 alikuwa na faida ya kundi aliloungana nalo la upinzani nyuma yake. Wengi wa wale waliomuunga mkono walidhani historia yake ya kijeshi na sifa za kinidhamu ndizo ambazo nchi inahitaji kukabiliana na uasi wa Kiislamu kaskazini. Buhari pia aliahidi kukabiliana na rushwa na upendeleo serikalini na kuunda fursa ya ajira kwa vijana wa Nigeria. Lakini muda wake wa madarakani ulioambatana na kuporomoka kwa bei ya mafuta duniani na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi nchini humo kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa. Utawala wake ulishutumiwa na namna ya ilivyokuwa ikishughulikia ukosefu wa usalama. Wakati akifanya kampeni, aliahidi kushinda kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Boko Haram, lakini kundi hilo lilisalia kuwa tishio la umoja kwa moja na mirengo yake sasa inahusishwa na kundi linalojiita Islamic State. Pia kulikuwa na ongezeko la mapigano makali kati ya wakulima na wafugaji wa kabila la Fulani katika eneo la Nigeria. Bwana Buhari Mfula alishutumiwa kwa kutochukua hatua ya kutosha na wafugaji hao kufanya vya kutosha kukomesha mzozo huo. Shughuli ya wanaojiita majambazi katika eneo la kaskazini magharibi mwa taifa hilo ilishuhudia kutekwa nyara kwa mamia ya wanafunzi wa shule ya sekondari. Chini ya uangalizi wake, vikosi vya jeshi vilishutumiwa kwa kiukaji wa haki za binadamu na kama vile kufyatuliana risasi waandamanaji waliokuwa wakipinga ukatili wa polisi kwenye lango la tollgate la Lekki huko Lagos mnamo mwaka 2020 Oktoba. Muhammadu Buhari alizaliwa Desemba mwaka 1942 huko Daura katika jimbo la Katsina kaskazini mwa Nigeria, karibu na mpaka wa Niger. Wakati huo Nigeria ilikuwa inadhibitiwa na Waingereza na ilikuwa katika miaka 18 zaidi kabla ya nchi hiyo kupata uhuru. Baba yake Buhari, ambaye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 100 umri akiwa na miaka 8, alikuwa kutoka jamii ya Fulani, wakati mama yake alimlea alikuwa kutoka jamii ya Kanuri. Katika mahojiano ya mwaka 2012, Buhari alizungumza kwa kuwa mtoto wa 23 wa baba yake na wa 13 wa mama yake. Kijana Buhari alisoma shule ya msingi huko Daura na kisha shule ya bweni katika mji wa Katsina. Baada ya kuacha shule, alipelekwa katika chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Nigeria, akijiunga na jeshi la Nigeria muda mfupi baada ya uhuru. Buhari alichukua mafunzo ya afisa nchini Uingereza kuanzia mwaka 1962 na hadi mwaka 1963 na kisha akaja kupanda cheo mara kwa mara. Katika miaka baadaye, Buhari alihusishwa na mwelekeo wake wa nidhamu na kutumia miaka yake ya kielimu katika shule ya bweni ambapo adhabu ya viboko ilikuwa ya kawaida, na katika jeshi alikuwa na bahati kupata uzoefu wa mazingira magumu kama hayo ambayo yalimfundisha kufanya kazi kwa bidii, amesema. Mnamo mwaka 1966 kulikuwa na mapinduzi ya kijeshi na kisha kukabiliana na mapinduzi nchini Nigeria wakati ya msukosuko wa maafisa wa jeshi lakini Buhari daima alishikilia kuwa alikuwa mdogo sana kuwa na jukumu lolote muhimu. Chini ya miaka 10 baadaye, chini ya serikali ya kijeshi, Buhari aliinuka na kuwa gavana wa kijeshi ya kaskazini mashariki, eneo ambalo wakati huo ilikuwa na majimbo 6. Baada ya chini ya mwaka mmoja, Buhari ambaye wakati huo akiwa na umri wa miaka 30 alipandishwa cheo tena na kuwa kamishna wa shirikisho la petroli na maliasili kama waziri wa mafuta mwaka 1976 chini ya Olusegun Obasanjo katika kipindi chake cha kwanza kama mkuu wa Nigeria. Kufikia mwaka 1978, Buhari wakati huo kanali alikuwa amerejea kuwa kamanda wa kijeshi. Msimamo wake mkali mwaka 1983 wakati baadhi ya visiwa vya Nigeria vilipochukuliwa katika ziwa Chad na mwanajeshi wa Chad bado anakumbukwa kaskazini mashariki baada ya kulizingira eneo hilo na kuwatimua wavamizi. Mwishoni mwaka 1983 kulitokea mapinduzi mengine dhidi ya rais mteule Shehu Shagari na Buhari ambaye wakati huo alikuwa meja jenerali akawa mtawala wa kijeshi wa eneo hilo. Serikali ya Buhari pia ilimfungia gwiji mkubwa wa muziki wa Nigeria Fela Kuti, mwiba wa viongozi waliokutana na kwa madai ya uongo yanayohusiana na mauzo ya fedha nje ya taifa hilo. Mungu akailaze mahala pema penye wema Rais Muhammadu Buhari. Tutazidi kupatia taarifa hizo kwenye taarifa zetu za baadaye. Vita vikuu vya tatu vya dunia viko karibu kuanza na au vinaweza kuwa tayari vimeanza, lakini ubinadamu bado haujatambua, imeandika jarida la Wall Street Journal katika makala yake ya uchambuzi. Vita vya karibu miaka 3 nchini Ukraine, migogoro kadhaa katika Mashariki ya Kati, kuongezeka kwa mvutano katika Asia ya Mashariki na migogoro mingine ambayo wakati mmoja ilichukuliwa kama iliyosaulika imekuwa hatua ya kwanza kuelekea kwa vita vya dunia vya tatu, chapisho hilo la Marekani limeandika. Vurugu zinazoendelea sasa ulimwenguni imethibitisha jambo moja: hatuna tena migogoro ambayo inaweza kutofautishwa na ambayo inaweza kutatuliwa kwa utofauti kila mmoja. Kuna jaribio moja ambalo limekuwa ni la kawaida la kuharibu mamlaka ya kimataifa na lazima lifanye kila kitu kulizuia. Waziri wa mambo ya nje wa Cheka Jan Levasik amesema hivi karibuni akitoa maoni kuhusu kuwasili kwa vikosi vya Korea Kaskazini kwenye upande wa Urusi na Ukraine. Moja kwa moja tupokee makala ya Mtu na Mazingira kutoka kwa washirika wetu wa DW.
Kuitegea DW na mara nyingine.
Ndio moja kwa moja kutokea hapo msikilizaji, katika hatua hiyo ambapo unazidi kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, na vilevile katika hatua ya kuweza kupokea ripoti kutoka maeneo tofauti, ambapo vilevile tutakuwa tunakuletea makala ambayo yanaambatana na mengi tu, ambapo vilevile kuna sehemu ambayo inajitokeza ambapo vijana waweze kuwa watu wa kuweza kugutuka. Siku hii ya Jumatatu vijana wanafahamishwa kwamba kila wakati wanakuwa ni watu wa kuweza kugutuka katika hatua ya kuweza kufahamu mengi ambayo yanaweza kuwasaidia Kusonga mbele. Makala haya yanakupatia fursa popote pale ulipo kuweza kuwa na hatua wewe kama kijana kujielewa, alafu baadaye utakuwa unapokea makala ya mazingira. Kwa sasa hivi moja kwa moja tupokee makala ya vijana waweze kugutuka.
Zainab. Lakini Hasani Amen.
Mbezi Msakuzi.
Sawa, tuzungumze fursa na changamoto ambazo mmeshaziona katika matumizi ya akili unde. Kwanza akili unde labda mnaifahamu, labda nianze na Bwana Fadhili.
Ndiyo, kwa sababu kwa sasa hivi tukizungumzia karne hii hapa 21, kubwa zaidi tutazungumzia teknolojia, na teknolojia yenyewe inahusu akili unde kwa kiasi kikubwa, ama AI kama ilivyozoeleka kusemwa na watu. Nikianza kwa upande wa fursa, AI ipo ni kubwa kwa sababu watu wanajipatia kipato tu, wanaendesha maisha kwa kutumia hivyo vitu. Kwa sababu gani? Inafanya vitu vingi. Kuna wale watu wa mafundi labda wa kutengeneza picha, kufanya nini, wanatumia hiyo hapo kujiingizia kipato.
Na changamoto Zainab zipo nazo
Ndiyo, hazikosekani. Kwanza kabisa changamoto inaweza ikawa ni ufujaji wa sauti au picha. Kama ukiangalia katika kipindi hichi hapa cha uchaguzi utakuta rais anatumika, yani picha yake inatumika kufanyikia kitu kingine, ipokuwa sio yeye ambaye ameridhia. Lakini pia sauti yake inaweza kuwa inatumika na vijana katika kutengeneza content zao. Kwa hiyo hapo pia inakuwa ni moja ya hasara, kwa upande mwingine inakuwa inamchafua yule rais. Yeah.
kama kiongozi mwingine.
Ndiyo, kama kiongozi mwingine, yeah.
Aha, sawa sawa. Nyinyi mnavyofikiri kwamba hawa watu wanaofanya hivyo wanauelewa ama wanafanya na sababu zao wanazozijua wenyewe? Bi Asha,
Teknolojia imekuja, kuna mambo mawili hapo. Kwanza, teknolojia inapokuwa inakuja kwa asilimia kubwa, kunakuwa kuna kundi kubwa sana la watu kuwa na mwamko wa kutumia sana hiyo teknolojia. Sasa unakuwa unatumia, lakini huwezi ukajua faida yake na hasara yake, na mara nyingi sana wamekuwa wakitumia kwa kuonyesha zile picha ambazo hazifai katika jamii. Ndio maana unaona sasa hivi watu wanatumia teknolojia kwa kutengeneza vitu ambavyo wakati mwingine ndio kama hivyo wanatumia kutengeneza sauti, picha za viongozi hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaona ni kwa kiasi gani sasa hii teknolojia inapokuwa inakuja, watu wanakuwa hawana uelewa zaidi ya juu ya ile teknolojia. Kadri hiyo teknolojia inavyozidi kuwa kubwa na kukua, ndio mwisho wa siku unakuja kuona kwamba kumbe hii teknolojia inaweza ikatengeneza labda ajira hata kwa vijana, wanaweza wakatengeneza idea zao, wakapata mawazo huko, namna ya kutafuta hela katika kilimo, katika afya, katika vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani mwanzoni watu wanakuwa hawana uelewa nayo, lakini kadri siku unavyozidi kwenda uelewa unabadilika na unakuja kuona kwamba hii kumbe inaweza ikawa ina faida kubwa sana.
naona kama unataka kuongea Zainab.
Na nitaka niongezee hapo kwenye hicho kitu alichokizungumzia kwamba unakuta watu wengine hasa hususan sisi vijana kwamba ni kufuata mkumbo, na kwamba mtu ameona yule katumia AI kwa namna hii, imemuongezea followers, imemuongezea viewers, kwa hiyo anakuwa anafuata mkumbo kwamba na nitamfuata mshikaji wangu anifundishe ili na mimi niweze kuwa na viewers wengi.
Sasa nyinyi mmesema kufuata mkumbo sio nini kama wanasema, lakini si kila mtu ana uhuru wa kuamua anachokitaka, na wakati huu tunapoenda katika uchaguzi kutengeneza maudhui anayotaka yeye anabanwa. Nteze, vipi hapo?
Kwa sababu tunazungumzia teknolojia na wanasema ujio wa nini wa AI, sababu tunaamini kwenye ubunifu na wanasema sasa kipindi kama hichi hapa cha uchaguzi watu tunabuni mambo mengi. Yes, kama usema dada hapo kwenye kutengeneza zile sauti, kumuongezea mtu sauti nyingine, zile propaganda za kisiasa. Lakini nadhani kwa upande wangu watu wengi hawana elimu kuhusiana na AI. Hasa nadhani ingekuwa ni fursa maybe kubwa nyingine kama kuwa na zile warsha mbalimbali za kutoa elimu kwa watu ambao wanajiingiza zaidi kwenye masuala ya AI. Lakini cha msingi zaidi ni ubunifu.
Sasa nibaki kwako Nteze, umezungumza neno zuri sana ubunifu. Wewe sasa tunapoenda katika uchaguzi, takriban tunabakiwa mwezi mmoja tuanze kampeni zianze. Wewe unaambiwa ubuni AI ama akili unde ambayo itatoa fursa katika uchaguzi, wazo ambalo una haraka haraka unalo kichwani ni lipi?
Wazo langu mimi ambao ni haraka haraka zaidi, kwanza yani wazo kwa mfano kwa kutumia hii wanasema mfumo wa yes AI, kwanza kutumia hii program nzuri ambayo wanasema inakuwa ni njia nzuri zaidi kufikisha ujumbe kwa watu, yani kutoa kwanza elimu ya uchaguzi ni nini, na pia tunatakiwa tufanye nini kama sisi watu ambao wanasema kushiriki kwenye uchaguzi zaidi, sababu tunasema sio viongozi peke yao, pia paka watu wa kawaida ambao wao ndio wahusika zaidi na ndio wananchi ambao wao wanafanya hivi vitu kwa wapiga kura. Kwanza kuwa na program ambayo ni nzuri zaidi ambayo itakuwa inatoa elimu ambayo ni rahisi. Tunajua sasa hivi watu wengi wanasema mimi kwenye teknolojia, hasa kama tukianza program ambayo ni rahisi zaidi, wanasema kupitia hii mitandao ya kijamii ambayo inakuwa Inatoa elimu, inahamasisha kuhusiana na masuala ya uchaguzi, inakuwa ni njia rahisi sana kwenye kutoa elimu ya uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu Tanzania.
Kuna wazo jingine ambayo fursa ipo, Bwana Fadhili?
Ya, kwa mimi naweza nikaenda upande mmoja kidogo, hasa sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi. Hii akili unde inaweza ikatumika kama njia ama namna nyingine yoyote ya labda kufanya kuwachafua watu, wagombea, wanasiasa mbalimbali. Kama alivyosema Nteze, swala la elimu hasa kwa wananchi. Mfano kama mimi naweza nikajua kitu ambacho ni halisi ambacho hiki sio halisi, kimetumiwa AI. Hivyo labda na shauri na watu wengine wananchi nao waambiwe. Kwa sababu gani? Kuelekea hivi uchaguzi kuna kitu wanasema misinformation kinakuwa ni kwa ukubwa sana kwa kutumia hizi AI. Hivyo wananchi wakiambiwa ama wakipewa elimu ya kutofautisha kitu ambacho ni halisi na kitu ambacho kimetengenezwa kwa AI, mimi nadhani itapunguza.
Sasa kama mimi nikikupa mchongo, wewe Fadhili, kwa nini usitengeneze akili unde ama AI ambayo itakuwa inagundua hii ni halisi ama si halisi? Alichosema Zainab, tuchukue ndio mwanasiasa, alichosema Zainab hiki ni halisi, inakuwa AI yako na unapiga fedha. Wewe huni deal hilo?
Ya, ni dili, ni dili sasa, lakini unajua professional huenda mimi siko
Sasa kwani wewe unasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam? Si kuna watu wengine wako ICT ndio wataalamu wa mambo ya kodi?
Ya, naweza nikaongea nao lakini
Nimekupa dili bwana, hebu nichukue.
Sawa, nitalitumia.
Asha, unasemaje?
Lakini vile vile hapa ukiangalia kuhusiana na huu ukuaji mkubwa wa teknolojia, bado vijana tunaona tuna fursa hasa katika kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Bado tunaweza tukatengeneza programu ambazo unajua sasa hivi kuna ile pale watu wanataka nafasi za udiwani, nafasi za ubunge. Hasa kuna wale wajumbe, unajua unaweza ukawa labda una watu unawaamini kwamba wajumbe wanaweza kukupigia kura, lakini mwisho wa siku kwenye kura za maoni unashangaga tu kura ni moja tu ambayo umeipata. Sasa huwezi jua ile kura moja ilikuwa ni ya nani ambaye amekupigia. Kwa hiyo inaweza ikarahisisha ukaangalia mazingira ya hilo eneo, ukaangalia watu wana tabia gani wa hilo eneo, kiasi cha kwamba inaweza ikarahisisha hata kwa yule mgombea ambaye anaweza akagombea nafasi kwa lile eneo, akajua wale watu ni wa aina gani, inatakiwa niwaambie vitu gani ili niweze kufanya nini, kupata kura za maoni kupitia kwa wale wajumbe. Kwa hiyo mimi naona bado tuna hiyo nafasi ya kuweza kutengeneza platform kama hizo, hasa kwa hao wagombea wa hizi nafasi za ubunge, udiwani na
Bonge la idea. Wewe Nteze umekubali bonge la idea hiyo.
Ya, nimekubali. Yuko vizuri. Na Yes kabisa.
Wewe umefanyia kazi sasa.
Na nadhani tukitoka hapa tutakaa vizuri zaidi tuone tunafanyaje.
Kwa dakika moja tu sekunde tumalizie. Hawa ambao wameanza kutumia akili unde vibaya katika mitandao TikTok, sijui Instagram naita huko Facebook, nyinyi mnalipa la kuambia kwa sababu nyinyi ndio vijana wenzao? Zainab.
Kwa mimi nitapenda niwaambie kwamba waendane na wakati, wajue kutumia fursa, kwamba AI imekuja kwamba ni moja ya kusambaza taarifa nzuri na mbaya, japokuwa kwa upande mwingine wakisema wanaitumia vizuri itakuwa na manufaa kwao. Kwa hiyo endapo watachangamkia fursa katika kipindi hichi cha uchaguzi, maana tukiangalia kwamba kampeni zinaenda kuanza, kwa hiyo itakuwa kuna fursa nyingi zinajitokeza. Yaani utakuta hata ukiwa wanasema chawa mtu fulani, kwa hiyo utakuwa una chochote kitu unachokipata endapo utatumia AI vizuri.
Kushukuru sana Bwana Fadhili Kagika, Zainabu Mohamed, Hassan Nteze na Asha Athumani. Mimi naitwa Anuari Mkama, msikilizaji.
Asante sana. Ndio hali ambayo namna inajitokeza, vijana wanadadavua kwa kina masuala tofauti ambayo yanajitokeza katika taifa la Tanzania, ambapo utakuwa unapokea mengine sawia na hayo juma lijalo. Weka miadi pamoja nasi pamoja na washirika wetu ambao wanajitahidi kuleta makala tofauti, na sisi tuko katika ange ya kuona kwamba tunakufikishia ujumbe kwa njia ambayo inapendeza. Wakati pote pale ulipo, wakati huu ni asubuhi alfajiri, ambapo ni Afrika Leo Asubuhi. Tangazo la uamuzi huu ambapo limetolewa, Rais wa Cameroon Paul Biya atangaza kuwania muhula wa 8 katika uchaguzi ambao utafanyika kwenye taifa la Cameroon. Tangazo la uamuzi huo amelitoa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, akisema atakuwa mgombea katika uchaguzi wa Oktoba 12 kupitia chama chake cha Cameroon People's Democratic Movement CPDM ambacho yeye ni mwenyekiti wake. Biya mwenye umri wa miaka 92 ameitawala Cameroon kwa miaka 43 na mnamo miaka ya karibuni hali dhaifu ya afya yake imekuwa chanzo cha mjadala nchini humo. Rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari, ambaye awali aliongoza nchi yake kama mwanajeshi mwenye nguvu na baadaye kama mwanademokrasia, Aliyechaguliwa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa msaidizi wake na rais wa sasa. Katika taarifa yake, rais wa sasa Bola Tinubu amesema mauti yalimfika alasiri ya Jumapili mjini London akipatiwa matibabu, ambapo hata hivyo hakutaja ugonjwa husika. Buhari alitawala Nigeria kijeshi katika miaka ya 90 kabla ya kujitokeza tena na kujitambulisha kama mwanademokrasia, akitumika mihula miwili kutoka 2015 hadi 2023.
Haya.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Mpenzi msikilizaji, tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu ni wakati mwafaka, msikilizaji, wa kwenda moja kwa moja kupokea kipenga cha michezo. Katika kipenga cha michezo, winga wa Manchester United Alejandro Garnacho amekataa kuhamia klabu ya El Nassr ya Saudi Arabia, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Argentina mwenye umri wa miaka 21 akipendelea kuhamia Ulaya. Bayern Munich inatarajiwa kuelekeza mawazo yake kwa mshambuliaji wa Arsenal na Ubelgiji Leandro Trossard miaka 30 ikiwa haitafanikiwa kumsajili winga wa Liverpool Luis Diaz miaka 28. Mshambuliaji wa Brighton Evan Ferguson amekubali kuhamia Roma, huku klabu hiyo ya Italia ikiwa kwenye majadiliano ya kuhusu ada ya mshambulio huyo wa Jamhuri ya Ireland mwenye umri wa miaka 20. Kwingineko, Chelsea wana nia ya kumsajili mlinda lango wa Paris Saint-Germain na Italia Gianluigi Donnarumma. Newcastle wamefufua nia ya kumnunua mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt Mfaransa Hugo Ekitike miaka 23, na wanatumai wanaweza kuwashinda Liverpool kwenye usajili huo. West Ham wana nia ya kumsajili kiungo wakati wa zamani wa Aston Villa Douglas Luiz kutoka Juventus, huku Mbrazil huyo mwenye umri wa miaka 27 akiwa ametatizika kufanya vyema kwenye Serie A. Barcelona wanaendelea kufanya kazi kwenye mikataba ya winga wa Liverpool na Colombia Luis Diaz miaka 28, mshambuliaji wa Manchester United na Uingereza Marcus Rashford miaka 27, lakini hawataharakisha kusajili mchezaji huyo. Sporting wako tayari kuchukua hatua ya kinidhamu kwa mshambuliaji wa Swidi Victor Gyökeres miaka 27 baada ya kutoripoti kwa mazoezi na kujilinda na kujiandaa kwa msimu mpya akisubiri kuhamia Arsenal. Juventus wamewapa Manchester United pauni zipatazo 8.65 milioni pamoja na marupurupu ili kumtoa winga Mwingereza Jadon Sancho.
Mchezaji wa kimataifa wa Argentina anayeichezea Aston Villa Emiliano Martinez bado anavutiwa na Manchester United, lakini klabu hizo mbili ziko tofauti kabisa na tathmini zao za mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32. Arsenali wamepiga hatua katika mazungumzo ya kiungo wa kati wa Uingereza Ethan Nwaneri, miaka 18, kuhusu kandarasi mpya. Newcastle United inalazimika kukubali mkataba wa pauni milioni 100 kumsaili mshambuliaji wa Uingereza Ollie Watkins, miaka 29, kutoka Aston Villa msimu huu. Na mchezaji wa Atletico Madrid Conor Gallagher yuko tayari kurejea katika ligi ya Premier baada ya kiungo huyo wa kati wa Uingereza miaka 25 kutolewa kwa Newcastle. Klabu ya Saudi Pro League Al Hilal kwa vilabu nchini Italia imefanya uchunguzi kuhusu Benjamin Sesko RB Leipzig baada ya Arsenal kujitenga na kumsajili mshambuliaji huyo wa Slovenia. West Ham imeambia Roma kuwa wanataka kumuuza mlinzi wa Morocco Nayef Aguerd, miaka 29, na hawatamruhusu kuondoka kwa mkopo. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.